Hello, karibu tena darasani. Leo kama ambavyo unaona tuna nywele inaitwa Barbie kutoka Darling Tanzania. Tutakwenda kubana ponytail, yani mkia wa farasi kwa staili tatu tofauti. Jambo la msingi, hakikisha umesubscribe katika YouTube channel hii, lakini moja kwa moja tuelekee katika darasa letu la leo. Mwanzo kabisa utachana nywele yako inyooke vizuri. Baada hapo tutakwenda kupaka gel. Gel utatumia yote kulingana na wewe ambao unahisi kwamba ni nzuri kwako. Na katika gel jamani, nazidi kusisitizia kama una gel au una brand yako ambao unatengeneza gel na unatamani jeli zako tuzitumie kupitia YouTube channel hii, basi unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo unaziona katika skrini yako. Okay? Baada hapo tutakwenda kuchana nywele zetu na kuzibana kama hivi ambavyo nitakuonyesha kwa siku hii ya leo. Utabana upande wa katikati. Baada ya kubana sasa tutakwenda kutumia nywele yetu ya Barbie kutoka Darling Tanzania. Hapo nimekwambia unaweza ukatumia nywele mbili tofauti. Unaweza ukatumia Barbie, kama utakuwa hauna Barbie basi unaweza ukatumia a Superstar au Glamour Zanzi kutoka Darling Tanzania. Hizi ambazo tunaacha upande wa mbele basi zitakuwa ni kwa ajili ya kuweka baby hair, kwa sababu unaona mteja wetu sisi upande wa mbele kidogo hana nywele, kwa lazima tu balance katika wakati tunambana. Okay? Pia nazidi kuambia kwa wale ambao tamani kujifunza, jamani, karibuni katika chuo chetu. Tunatoa mafunzo ya ususi na urembo kwa ujumla. Ada yetu ni kuanzia shilingi 100,000 mpaka shilingi 600,000. Kwa wale ambao utasoma makeup na kusuka ni shilingi 300,000, kwa full course ni shilingi 600,000. Karibuni sana katika chuo chetu kwa mafunzo ya uhakika. Jiulize tu, unasoma YouTube hivi unaelewa je, ukija live itakuwa vipi? Ni kuahidi mambo mengi sana kutoka kwetu na hautojutia pesa yako hata siku moja. Okay? Hii ni Barbie ponytail. Yes, nikiwa namaanisha Barbie mkia wa farasi, wengine wanaita mkia wa farasi, wengine kijimong. Unaweza ukatuandikia katika sehemu ya comment hapo chini nywele hii huwa nyinyi mnaita vipi? Okay? Kumbuka kwamba nitakwenda kubadilishia katika staili tatu kwa moja, yani 3 in 1. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini ile hatua kwa hatua. Baada hapo tutakwenda kuweka rasta yetu ya Barbie. Yes, kwa hiyo Barbie unaweza ukaisuka, ukaibana kama hivi. Unaweza ukabana kwa rubber band yake au ukashona, utaangalia ule urahisi. Kama mteja anataka kukaa na nywele yake muda mwingi, basi ni vyema ukashona. Kama mteja anahitaji kukaa tu muda mfupi, ni vyema ukaweka na rubber band yake. So baada ya hapo tutakwenda kuonyesha jinsi gani utaweza kurahisisha kwa kubana rasta zako. Tutakwenda kutumia uzi. Kama utakuwa hauna uzi, basi utatumia rasta tu kuzungushia hapo ili mkia wako uweze kukaza vizuri, na hakikisha nywele ya mteja wako umeifunika vizuri. Kingine, I hope utakuwa unaelewa. Utaniwia radhi kidogo, kuna kelele za nadhani ni ndege, upepo, yes. Kwa hiyo cha msingi tu nadhani utakuwa umeelewa kile ambacho sisi tunakifanya kwa siku hii ya leo. Kwa baada ya kuzungusha uzi, hapo unapozungushia uzi ndipo utakapokuja kuzungushia rasta zako. Hii itasaidia nywele yako ikae na idumu kwa muda mrefu. Kama nilivyokuambia hapo awali, nitakwenda kuonyesha style tatu tofauti za ponytail. Ikiwa ya kwanza itakuwa ni long, yani itakuwa ni mrefu, lakini ya pili tutaisuka njia tatu kawaida, na ya tatu tutakwenda kukata, itakuwa katika bob style. Okay? Yeah. Kwa baada hapo utachana nywele yako, make sure unakuwa makini wakati unapochana. Uzuri wa rasta ya Barbie ni ndefu, huna haja ya kuongezea rasta. Yes, ni ndefu sana. Kwa hiyo make sure kwamba unajipatia rasta yako, ina zipo za rangi zote. Yes, kwa hiyo Darling Tanzania wametutolea Barbie katika rangi ya purple, pinky, yellow, black and whatever. Yes. Kwa hiyo baada hapo tutakwenda kuzungushia, kisha nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi nikusisitize kwamba Hii ni channel sahihi ambayo wewe unapaswa kujifunza kila siku. Kila siku tutakuwa na mwendelezo wa madarasa yetu. Kama kuna darasa ambalo limekupita, basi hakikisha unapitia video zetu na
uweze kusoma. Kwa baada ya hapo tutakwenda kuonyesha ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho, kisha unamspray mteja wako vizuri kabisa kama hivi ambavyo unaona. Hii ni short, tumeikata tu upande wa nyuma, tutasuka njia tatu na nyingine itabaki kuwa ni long kama ambavyo tumekuonyesha pale awali. Niseme asante na endelea kwa nasi kwa mambo mengi mazuri zaidi. Bye bye.